Kulia kwangu ni mchambuzi Ramadhani Mbwaduke, tuongee mawili matatu, tuzungumze soka lenye uhalisia. Yeye mwenyewe anasemaga tuongee kwa fact ama tuongee kihisia. Yuko hapa Ramadhani Mbwaduke, uko salama?
Naam, naam. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama.
Yes, kabisa, naona umepoa.
Yeah. Kabisa. Yeah.
Natamani tuanzie hapa kwa upande wa mnyama Simba wakiwa na mchezaji wao Jean Charles Ahoua MVP wa Ivory Coast.
Naam. Msimu uliopita.
Yes, msimu uliopita
Naam, naam, naam. Yeah.
amezungumzwa kwa Hans pamoja na Chanya. Kuna wengi wao wanamkubali sana, kuna wengi wao wanasema ni bora tutafute namba 10 mwingine. Mimi nafahamu kwamba mchezaji huyu kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup msimu huu kafunga magoli matatu.
Kweli?
Hapa kwako mzee wa data, na nileta hili kwako kwamba licha ya kufunga magoli matatu mengine, licha ya kufunga magoli hayo matatu, je, Jean Charles Ahoua ana lingine la ziada ambalo amelifanya na akiliendeleza kwenye mechi ya finali huenda ikawa ni faida kwa Simba?
Naam. Yapo mengi. Yapo mengi ameyafanya, labda kuchagua tu baadhi ambavyo ni unique. Lakini Jean Ahoua, umezungumza amefunga mabao matatu. Ametoa assist 2. Kwa hiyo ina maana amechangia mabao 5 katika mabao 11 aliyofunga Simba. Around 50%, kwa sababu 40 plus mabao 5 kati ya 11 yanamhusu moja kwa moja Jean Ahoua ambaye hucheza kama nambari 10 katika mfumo wao wa baada ya golikipa. Mfumo wa kocha Fadlu Davids, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Yeye katika wale watatu wa ushambuliaji anatokea katikati. Mbele kuna na mshambuliaji kinara, wanaposhambulia anakuwa nyuma yake, loose balls anazipata, anapata nafasi ya kuchezesha timu kwenye eneo la ubunifu. Kwa hiyo miongoni mwa mambo muhimu, achana na mabao matatu, assist, pass saidizi za mabao amehusika 2. Lakini pia Simba nzima kwenye michuano ya kombe la shirikisho kuelekea mechi dhidi ya RS Berkane, miongoni mwa wachezaji ambao bila shaka watawapasua vichwa RS Berkane kufikiria namna ya kuwadhibiti ni pamoja na yeye, kwa sababu huwa anafika sana, ana ujasiri wa kufanya majaribio. Ni mchezaji namba 2 kwa kupiga mashuti mengi ndani ya Simba kwenye michuano hii. Namba 1 Kibu Dennis Prosper kapiga mashuti 33. Yeye kapiga mashuti 32. Unaona hapo sasa? Lakini anayefuatia unajua ni nani? Ni Leonel Ateba Mbida kapiga mashuti 15. Kati hayo 7 amelenga lango. Anayefuatia tena ni Steven Desse Mukwala ambao ni washambuliaji, kapiga mashuti 14. Mukwala katika mashuti 14 yaliyolenga lango mawili tu, moja kafunga kwa kichwa mechi dhidi ya Al Masry. Anayefuatia Kapombe mashuti 9. Umeshaona jinsi Jean Ahoua kwenye kujaribu, yeye ana ujasiri baada ya Kibu Dennis mashuti 33 yeye 32. Lakini yaliyolenga shabaha yeye ndo namba 1. Kibu Dennis kapiga 33, yaliyolenga lango 10, kafunga mabao matatu. Jean Ahoua kapiga 32, yaliyolenga lango 11. Kwa hiyo yaliyolenga lango yeye amepiga mingi zaidi kuliko Kibu ambaye amepiga mashuti mengi kwa ujumla 33, amefanya attempts, majaribio mengi, lakini aliolenga lango yeye ni mengi zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona haya, lakini kubwa zaidi ambalo hili sasa naamini watazamaji wako wengi wafahamu, ni vyema wakafahamu kuanzia sasa kwenye michuano hii Simba wamepiga mashuti 165. Ili tumeshalizungumza. Ndio timu inafika zaidi kwa wapinzani na kufanya majaribio ya kufunga mashuti 165. Yaliyolenga lango mashuti 44. Wamefunga mabao 11. Wanaenda kucheza na RS Berkane ambayo yenyewe imepiga mashuti 126, yaliyolenga lango 48, wamefunga mabao 18. Kwenye michuano hii average kwa wastani mabao yanafungwa kwa 2.28 wastani, mabao hayana nukta, tunazungumzia kwenye namba. Simba wao mechi 10 wamefunga mabao 11, ni wastani wa 1.1. Unaweza kuona ni below, chini ya wastani wa michuano yote mpaka sasa kwenye kufunga mabao. Huko siko nakotaka kwenda. Nakotaka kwenda kuna kitu kinaitwa key passes.
Mzee wa data.
Yes, ndio.
Kipas.
Kuna
Kipasi tena mpaka kuna kipas jamani.
ndio.
Kuna assist, kuna magoli na kuna kipas.
Yes, kuna key pass. Kwenye Kiswahili utasemaje? Pasi funguo, pasi muhimu. Nadhani ndo la muhimu zaidi.
Au ufunguo wa pasi.
Hapana. Pasi muhimu, ukiita pasi funguo sawa, lakini ni pasi muhimu. Sasa pasi hizi kwa nini nimetaja ujue mashuti yaliyopigwa na Simba yaliyolenga lango, alafu ninataja key pass. Huyu Jean Ahoua ndiye kinara wa key passes katika Simba nzima, katika michuano yote ya kombe la shirikisho, katika michuano yote ya klabu ya CAF msimu 24-25. Yaani sasa changanya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Wachezaji wote timu 16 kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka zimebaki mbili za fainali ambazo ni Mamelodi na Pyramids. Timu 16 hatua ya makundi kombe la shirikisho mpaka Imefika hatua ya finali, zimebaki mbili, Simba na RS Berkane. Mchezaji anayeongoza kwa kutoa key passes, hizi pasi muhimu, ni Jean Ahoua ambaye ametoa pasi 27. Umeshaona?
Kuelewa vizuri kabisa.
Sasa hili ndio eneo ambalo umeuliza umuhimu wake mwingine. Nimekutajia masuala ya kufanya attempts, kupiga mashuti, kutoa assist, lakini hii yeye ndio best key passes. Labda kwa watazamaji wako watahitaji kujua what is key passes. Tunaposema key pass ni nini? Key pass, pasi muhimu kitafsiri kwenye mpira ni ile pasi ambayo anayepewa anafanya jaribio la kupiga shuti kufunga, linalenga shabaha, sio linalotoka nje. Yaani linazaa shot on target, ambalo mwisho wa siku ni juu ya kipa wa timu pinzani kuucheza huo mpira au uwe goli. Umeshaona? Sasa likiwa goli, key pass haitwi tena key pass, inaitwa assist. Likiwa sio goli lakini shuti limelenga lango, inaitwa key pass. Ukitoka nje haina sifa ya key pass. Sijui umeelewa vizuri?
Kuelewa vizuri kabisa.
Kwa lugha nyingine, ukisikia mtu ametoa key pass, maana yake ni assist isiyotumiwa vyema. Yaani mtoaji katoa pasi ya mchezaji anayemalizia kufunga. Akifunga inaitwa assist. Asipofunga kwa sababu yoyote ile, mzembe, vyovyote vile, lakini kapiga kulenga shabaha, inaitwa key pass. Hapa nimefafanua mara mbili ili kuelezea umuhimu tunaoita key pass. Sio kila pasi anayejaribu kufunga akapiga shuti inaitwa key pass. Ukienda nje inapoteza sifa kuitwa key pass. Inapoteza hadhi ya kuitwa assist kwa sababu sio goli, lakini ikienda nje inapoteza pia hadhi ya kuitwa key pass kwa sababu haijalenga shabaha. Likilenga shabaha inaitwa key pass. Likiwa bao inaitwa assist.
Ndio.
Umeshanielewa?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Kwa hiyo mtoaji wa key pass itaendelea kuitwa key pass endapo aliyempatia kapiga shuti limelenga shabaha alafu halikuwa goli. Akipiga nje haiitwi hata key pass tena. Nimefafanua sana hapa. Sasa turudi. Ni kwamba Jean Ahoua yeye ndo master katika eneo hili kwenye michuano hii mpaka sasa kwa msimu huu, katoa key passes 27. Unaweza ukaona ni muhimu kiasi gani. Kwa lugha nyingine, mashuti ya kulenga lango ya Simba nimekuambia mangapi? 44. Ndo essence, ndo msingi wa mimi kukutajia mashuti. Simba amepiga mashuti 165. 44 imelenga shabaha. Katika yale 44, 27 imetokana na pasi kutoka kwa Jean Ahoua. Unanielewa vizuri?
Nakuelewa vizuri kabisa.
Ndio maana ikazaa shot on target, zikaitwa shot on target. Kwa sababu ndio maana ikaitwa key pass kwake. Zingekuwa mashuti hayakulenga shabaha, zisingeitwa key passes. Sasa ikapiga 27 ya mashuti yaliyolenga shabaha. Naita yaliyolenga shabaha, sisemi yaliyozaa mabao, kwa sababu yangezaa mabao, yaliyozaa mabao katika pasi alizozitoa yamezaa mabao mawili, ndio maana tumeita assist. Yangelenga lango hayakufunga, nayo yangekuwa key pass, tungekuwa na key pass 29. Sasa kwa sababu mawili yamezaa mabao imeitwa assist, ndio maana tunasema na assist mbili. Halafu ana key pass 27. Maana yake hizi pasi hizi alizowapasia wenzake tofauti tofauti wamepiga mashuti kulenga shabaha. Kwa hiyo katika yale mashuti 44 yaliyolenga shabaha aliyopiga Simba, 27 yametokana na pasi zake, key passes. Kumbuka ametoa assist mbili. Kwa hiyo ni pasi nyingine zilizolenga shabaha lakini zenyewe zimezaa mabao mbili, 29. Kumbuka kafunga mabao matatu. Kwa hiyo anayo mashuti aliyopiga mwenyewe ya kulenga shabaha matatu ambayo yameingia wavuni na kuwa mabao. Jumla unaona hapa namna gani ameleta madhara kwa wapinzani. Kama unafahamu hesabu vizuri utaona katika mashuti 44 ya kulenga shabaha, 11 yamezaa mabao. Pasi zake 27 key passes kwenye yale mashuti yote amehusika. Unaweza ukaona umuhimu wake kiasi gani na kwa nini amekuwa namba moja. Sasa ni kwamba kwenye kombe la shirikisho mchezaji anayeongoza kwa key passes ni Jean Ahoua aliyetoa hizo pasi, nimesema 27. Anayefuatia namba 2 anaitwa Brahim Dib, nahodha wa klabu ya CS Constantine, iliishia nusu finali, yeye key passes katoa 24. Halafu baada ya Brahim Dib, anayefuatia nafasi ya tatu anaitwa Yassine Labhiri, yeye yupo RS Berkane. Hizi key passes katoa 22, inazaa top 3 waliotoa key passes kwa top 3 ukiwataja. Kwa hiyo unaona hapo ni Jean Ahoua, Brahim Dib pamoja na Yassine Labhiri hapa kwenye kombe la shirikisho. Lakini ukienda katika ligi ya mabingwa sasa barani Afrika, namba moja wa kutoa key passes anaitwa Yusuf Belaili, yeye ni wa klabu ya Esperance de Tunis. Tunafahamu Esperance de Tunis Walitolewa na Mamelodi Sundowns katika hatua ya robo fainali. Wana mchezaji wao anaitwa Yusuf Belaili katoa key passes 25. Alafu baada ya yeye anayefuatia ni mwamba kutoka katika klabu ya Orlando Pirates anaitwa Relebohile Mofokeng. Yeye ametoa key passes 22. Halafu anayeshika nafasi ya tatu kutoka Relebohile Mofokeng wako wawili, Lucas Ribeiro wa Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini pamoja na Aji Basiala wa klabu ya AS Maniema ya kule Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hawa kwa pamoja kutoka katika hatua ya makundi mpaka fainali ambayo imebakiza timu mbili ambazo ni Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Pyramids. Huyu Aji Basiala na Lucas Ribeiro wametoa key passes 20. Sasa ukiweka majumuisho kwenye ligi ya mabingwa top wao ni 25 Yusuf Belaili, lakini pia kuna Relebohile Mofokeng wa Orlando key pass 22, na hawa wawili Lucas Ribeiro na G Basiala pasi 20 20 ambazo ni key passes 20. Ukikompea sasa wale waliotoa key passes nyingi katika kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa ukiwachanganya, top bado anaibuka kuwa Jean Ahoua kwa key passes 27. Anayefuatia Yusuf Belaili wa Esperance de Tunis pass hizi key passes 25. Halafu kutoka yeye anakuja Brahim Dib wa CS Constantine key passes 24. Kwa hiyo mechi dhidi ya RS Berkane kwa vyovyote vile, hizi small small details wakizifuatilia watagundua Jean Ahoua ni mchezaji hatari, ni mchezaji ambaye atawapasua kichwa, atafute mbinu namna ya kumdhibiti, kwa sababu mchezaji anayetoa key passes saa yoyote wenzake wakizitumia vizuri zinazaa mabao. Ni kutokana na jitihada hizi za Jean Ahoua katika kutoa key passes na wengine wanaotenza key passes ndani ya Simba kwa jumla yake. Ndio maana Simba leo hii ndio timu namba 1 kwa kupoteza nafasi za wazi za kufunga kwenye michuano ya kombe la shirikisho, tunaita big chances. Simba wamepoteza nafasi 18, nafasi za wazi za kufunga. Baadhi yake aliyezipika ni huyu Jean Ahoua. Katika zile key passes 27 zipo ambazo zilikuwa ni big chances, Simba hawakuzitumia. Kwa ujumla wake ziko 18, sio za kwake peke yake, ni pamoja na nyingine za Simba, kwa sababu Simba ndio timu namba 1 kwa kupoteza nafasi nyingi za wazi za kufunga kwenye michuano ya kombe la shirikisho mpaka kufikia sasa. Kwa hiyo mechi hiyo dhidi ya RS Berkane, Jean Ahoua akiwa kwenye kiwango chake bora, uwezo wake mkubwa kuona jicho la kutoa key passes, anaweza akawa chachu ya ushindi wa Simba au matokeo mazuri ya Simba dhidi ya RS Berkane. Kwa swali lako nadhani nimelijibu vizuri na kwa kina na kukutajia mpaka orodha ya wale wanaofuatia katika kutoa key passes na pia tafsiri ya key passes ni nini. Ni pasi ambazo anayepatiwa analiona lango, anapiga shuti linalenga lango, lakini haliwi goli. Likiwa goli haiwi key pass, inaitwa assist. Likiwa sio goli lakini imelenga shabaha inaitwa key pass. Kwa hiyo nadhani nimejitahidi kueleza, kama hapajaeleweka sehemu unaweza kaniuliza tukafafanua.
Nimeelewa, lakini kitu ambacho kina hapa kinanipa akili kwamba kumbe Ahoua kwenye numbers anatupa ubora mkubwa sana, lakini kwenye maneno hivi ndio Ahoua anaonekana si kitu kwa baadhi ya watu.
Ndio maana unatakiwa, mimi ni muumini wa kuwa tunasema facts based opinion. Toa maoni yako, inakuwa vizuri zaidi ukiwa na facts, yani uwe na taarifa zisizobishaniwa ndani yake, ambayo inakuwa na universal truth, dunia nzima hawawezi kubishania. Maoni binafsi kwa kuangalia tu kwenye macho, huyu Jean Ahoua huyu, Simba itafute namba 10 mwingine anazingua, lakini kwenye namba anawaumbua watu vibaya mno, kwa sababu nimekutajia hapa katika kombe la shirikisho Simba haijafuzu hatua ya nusu fainali tangu 2018-19, inaishia robo fainali kwenye michuano ya CAF Ligi ya Mabingwa kombe la shirikisho. Msimu huu sio tu imefika nusu fainali, sasa iko fainali na inataka sasa, dhamira imehama kutoka kuvuka hatua ya nusu fainali, amini kufika hatua nusu fainali kwa kuvuka robo fainali. Sasa akili yote inawaza ubingwa, taji, katika mechi mbili tu dakika 180 dhidi ya RS Berkane. Kufika hapa watu wanajisahau, wanafikiri imetokea tu. Ni pamoja na jitihada za benchi la ufundi chini ya Fadlu Davids, ni pamoja na za wachezaji mmoja mmoja, key players, wachezaji funguo, wachezaji muhimu ndani ya Simba First 11 akiwa fiti, ni pamoja na Jean Ahoua. Yeye ameshiriki mno katika kuifikisha hapa ilipo.
Kwa namba nimekutajia namba 2 katika kupiga mashuti baada ya Kibu, yanayolenga shabaha yeye ndo namba 1. Mchango wa mabao 5 kati ya mabao 11 aliyofunga Simba, zaidi ya asilimia 40, ni around asilimia 50. Bado unamponda. Key passes 27 ndio bora ndani ya Simba, ndani ya kombe la shirikisho, ndani ya CAF michuano ya klabu msimu huu hakuna mchezaji anatoa key passes nyingi kama Jean Ahoua. La kuongezea kwenye vikosi vya CAF kila wiki, CAF wana utaratibu kwenye ligi ya mabingwa, kila raundi inapochezwa kunakuwa na kikosi bora cha wiki cha CAF. Maana yake ni nini? Katika hatua ya makundi, zile mechi 6 za hatua ya makundi, kila raundi inatengeneza kikosi bora cha wiki cha CAF. Kwa wanaunganishwa wachezaji wa timu zote kwenye nafasi wanazocheza, waliofanya wale ufanisi wa kiwango cha juu ndio wanapata hizo nafasi. Na kombe la shirikisho vivyo hivyo, kama ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho inatengeneza kikosi bora cha wiki. Sasa wiki za CAF ni 10 mpaka sasa, kwa sababu mechi 6 za hatua makundi maana yake ni wiki 6 za vikosi bora, lakini kuna mechi 2 za vikosi bora za robo finali, alafu kuna mechi 2 nusu finali. Maana tunajua nusu finali 2 Simba walicheza na Stellenbosch. Sasa katika mechi hizi 10 maana yake kulikuwa na wiki 10 za vikosi bora vya CAF. Jean Ahoua amejitokeza katika vikosi bora 4 kati ya 10. Bado tu unasema mchezaji shaka shaka huyu.
Hapana.
Yes. Kwa hiyo kwenye namba ina prove tofauti na kile ambacho watu wanakizungumza kwenye mdomo.
Basi mzee, hata mimi nikushukuru sana.
Shukran jazilan.
Shukran.
Shukran.
Mbwaduke Stats, Sport Next Level.